Naitwa Pastor Maro Mnyera, nipo hapo kwa ajili ya kukufunza wewe ambaye unateseka, unahangaika, umepoteza muda mwingi kwa vitu ambavyo havina maana. Sikiliza, ukiona unampigia simu hapokei mara mbili, mara tatu, yaani unapiga simu mara 10 lakini anapokea mara moja, na akipokea hiyo mara moja anakuambia kwamba subiri, niko bize kidogo, nitakupigia. Niko bize, nitakutafuta, nitakupigia mimi, nitakupigia baadaye. Yaani ile nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Lakini hiyo baadaye yenyewe asikupigie simu. Si kama unanielewa? Yaani hiyo baadaye yenyewe ambayo anasema kwamba atakupigia, hakupigii mpaka hiyo kesho yake. Na hapo penyewe mpaka umtafute. Na ukimtafuta akipokea simu anaanza sababu ambazo hazina kichwa wala mkia. Na unajua kile ambacho nazungumza. Ukituma ujumbe mfupi unaweza ukatuma message ndefu alafu akajibu sawa au thanks. Yaani hata kama umejieleza, umemtumia hela, itakiwa basi akwambie kwamba labda hela ameiona, lakini wewe ndio inabidi tena umpigie simu, mwambie bwana, vipi baby, umeona hiyo pesa? Baada ya kuambia kwamba nimeiona, atakwambia kwamba ngoja niangalie, nilikuwa sijashika simu. Mapenzi mapenzi. Na baada ya kuangalia tena hakujibu kama ameipata, bali wewe tena ndo mpaka upige tena simu. Vipi, uliangalia ukaiona? Nimeiona, thanks. Hana lolote tena la kuendelea. Ukimtumia message hajibu kitu chochote. Ukimwambia nakupenda anakwambia asante. Na wakati huku ndugu yangu ndo umejimaliza, yaani wa mbili, Umekwishnei. Yaani bila ukiona, tunajua kuna ule upendo ambao mtu anaweza akampenda mtu mwingine hata kuona tu namba yake, hata kuona tu ile jina lake, moyo wake unakuwa au unapata aweni, anapata relief of the heart. Umeelewa? Lakini mwenzako wala hatashtuki. Yaani naona ni kawaida, anaweza akapita hata siku mbili tatu bila kukupigia simu, bila kukujulia hali. Yaani hivyo ukijaribu kumwambia kwamba labda tukutane nini, anakupa ile chenga, ngoja niko busy. Ukimwambia sasa lini utapata nafasi, anakwambia sijajua. Ndugu yangu, kama uko kwenye hiyo situation, kama uko kwenye hiyo hali, ujue kwamba yupo ambaye anamkeep busy. Nakwambia ukweli, niamini mimi. Unajua watu wengi sana nimekuwa nikiwasaidia, na watu wengi sana nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnakuwa mna share katika video zangu mbalimbali, lakini pia watu wakiwa wananipigiaga simu kuniomba ushauri. Of course nikiwa ni Mungu amenijalia kwa vipawa na karama ya vitu mbalimbali, sawa, ninayajua sana ya mambo na ninayaelewa. Kwa hiyo watu nikiwa nikiwasaidia kuweza kubadilisha mfumo wao wa maisha. Sasa ukiona upo kwenye hiyo hali ambayo huelewi, yani saa zingine unaweza ukamuuliza mtu, mbona mimi sikuelewi? Sio kwamba umuelewi, anakuelezea kwa sababu ukimya pia ni jibu. Yaani yule mtu hakupendi. Jamani, mimi nakwambia hivi, huyo mtu hakupendi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unalazimisha ili akupende, lakini he or she does not love you. Yaani hakupendi kabisa. Unang'ang'aniza mapenzi. Hemu acha bwana. Sikiliza nikwambie kitu ambacho nimejifunza katika hii dunia na katika swala zima la mahusiano. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa na vitu ambavyo vikakusaidia kwenye maisha yako. Tafuta pesa. Ukiwa na pesa, sawa, wale wote ambao utaona kwanza wanakuja hivi. Kazi yako ni kuchagua ni nani ambao unataka uwe naye. Sasa mtu mwenye akili hatapoteza muda kwa ajili ya kulazimisha mahusiano, bali mtu mwenye akili atamuomba Mungu ili amuonyeshe ni yupi ambaye anafaa kwenye mahusiano yake. Lakini wewe umeng'ang'ania, yani wewe umeng'ang'ania, umekuwa ni king'ang'anizi. Sasa unaweza ukampigia simu, unaweza kukuta hata labda wewe ni mtu mzima, una miaka 40, una miaka 25, miaka 30, Lakini katoto kadogo ka miaka 12, 17, 18 au miaka 20 au 22 kanavyokuendesha sasa. Yaani mtoto mdogo anapokupeleka peleka mpaka unajiona bwege. Hemu acha ujinga, leo upone katika jina la Yesu. Just be smart. Ha? Come on, amka, wewe ni mwanaume. Kama ni mwanamke basi yani wewe ni superwoman. Yani just be strong. Kitu ambacho yani mtu ambaye anayekupenda hawezi kukupigia simu, hawezi hata kukutext message. Unajua mapenzi ni pande mbili, left and right. Kwa hiyo vitu lazima vishabiane. Haitakiwi mtu mmoja kuwa juu au chini. Yani viendane. Kama atakuwa ni juu basi awe juu kidogo, lakini at least kama huyu ana asilimia 90 basi huyu awe na asilimia at least 80, sawa? Ehe, ili viendane kidogo. Sasa ndugu yangu, wewe unatumia message leo alafu nakuja kujibu kesho kutwa. Hivi kweli? Alafu bado unasema kwamba jamani mimi napendwa. Hupendwi. Sawa? Tutakuwa tunaendelea kufundishana. Na kuna baadhi Mungu akinipa neema, kuna video nitakuja kuiposti ya baadhi ya maneno ambayo mtu ukiona kwamba hakupendi, kuna baadhi ya maneno huwa anaongea. Nitakuja kuyasema. Na wewe unaambiwa lakini usikii. Sasa hayo ni maneno ambayo nitakuja kukuambia. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Maro Mnyera, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la The Dreamers Gospel Church ilipo Nala Kibaoni jijini Dodoma. Na kama hii video imekubariki basi usisite kushare, kulike na kucomment sehemu mbalimbali ili watu wazidi kupona. Mungu akubariki sana. Shalom.